Jana hatukumshauri huyo akatie hivi. So unaona amekata majani ambayo bado uwezo wake wa uponaji ni mkubwa kwa jana, lakini amekuja kwa hasira, amepita. Shamba lote hili lilikuwa kama kule. Kwa hivyo unaweza ukaona kiwango cha uharibifu jinsi kilivyotokea. Kwa hiyo tutazunguka, tutatembea, tutashuka bondeni kule, tutatokea kwenye ile shamba la kule la Magunga la Ifuma. Alafu tutapitia ya Majengo tena kwa upande huu, tutaendelea kuelezana kadri ambavyo tunakuta shamba lilivyo. Kwa hiyo karibuni, tuendelee. Kama kuna cha kuhoji, cha kuuliza, wengi ni wataalam. Kwa wale wadau ambao tumekuwepo kuanzia jana, tushirikiane kuelimishana ili wote tutoke na picha moja baadaye. Asante.
Mwenye shamba.
Tutamkuta huko nafikiri.
Asante.
Ni kamanda sana. Kama tulivyopita jana tukakuambia kwamba tuliagizwa na mkuu wa wilaya tuje kuangalia kilichotokea, na kweli tulifika jana majira kama haya nafikiri.
Eh. Sawa.
Tukamwambia kwamba ikimpendeza akipata nafasi anaweza kuja pia kujionea na kuwapa pole. Amefika muda mrefu, tulikuwa na vikao virefu vya ndani kuangalia namna ya kuondokana na hili tatizo. Nafikiri baada ya muda nitapata taarifa kamili kwamba wadau tumeafikia nini, na tunaomba mtuunge mkono ndio ukifika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakukaribisha. Huu ni kati ya wakulima wa Ifuma chini ya kampuni ya Yaya walioathirika kwa viwango tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa shamba lake. Kama ulivyoona kule chini kuna wafadhali, kadri unavyokuja upande huu madhara yanazidi kujionyesha zaidi. Tumefika jana hapa, tumemshauri na uwepo wako pia najua utaendelea kumpa moyo na ataendelea kujua kwamba wewe na wadau wote tunafuatilia kilichotokea kwa lengo la kutaka kujua nini baadaye tufanye ili tuondokane na matatizo haya. Kwa hiyo nakukaribisha. Kuna vijana pia wengi hapa walikata tamaa jana, lakini kupita jana na kuongea nao, wengine wameona kuna matumaini waendelee na msimu. Kwa hiyo najua kwa kauli yako pia itaendelea kuwapa moyo, kuwaimarisha, kutokata tamaa na kuendelea kumalizia huo msimu, kwa sababu wako zaidi ya 75% ya msimu. Kwa hiyo nakukaribisha uongee nao, wako hapa, na zaidi sana mama mwenye shamba yuko hapa, na yeye ndo bibi shamba wa hao vijana wote. Kwa hivyo maagizo utakayoyatoa najua atayasimamia vilivyo kuhakikisha kwamba angalau hatupotezi kwa 100%. Kwa hiyo karibu.
Mimi nianze kwa kutoa pole kwako wewe, lakini kupitia kwako nitoe pole kwa wakulima wote katika maeneo yote ambayo yameathirika na hili janga la mvua ya mawe ambayo imenyesha juzi kuamkia jana. Ni taarifa ambazo zinasikitisha, lakini kwa jumla tuwape pole kwa majanga haya ambayo tunaita ni majanga ya asili. Lakini mimi niseme kwanza nianze kwa kupongeza timu ya wataalamu iliyopita hapa tangu jana mapema kuja kukagua, kufanya tathmini na kuona kiwango cha uharibifu ni kwa kiwango gani na nini kifanyike. Kwa ujumla, na mimi mwenyewe nimeweza kupita leo, nimeona hali ilivyo. Kwa tathmini ya haraka haraka na taarifa nilizokuwa nazo, kiwango cha uharibifu, ekari zilizoharibiwa kwa ujumla wake ni ekari 128 kwa wakulima wote, ni ekari 128. Lakini tukija kwenye zile asilimia zinatofautiana kutoka shamba moja hadi shamba jingine. Hapa tulipo tu peke yake kiwango cha uharibifu uliosababishwa na mvua za mawe kinakadiriwa kufika mpaka kwenye 50% katika eka 70 za mkulima huyu dadangu ambaye alikuwa amelima. Kwa hiyo unaweza mkaona ni kwa kiwango gani mtu anaweza akapata hasara. Lakini mimi niseme kuna namna nyingi za kuweza kuepuka hasara kama hizi. Hatuwezi kuzuia majanga ya asili. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi yetu sisi. Madhara kama haya yanapotokea, kwa kweli yanapunguza kiwango kikubwa cha wakulima kuweza kulipa mikopo. Kwa hiyo tufahamu kwamba kwanza wakulima hawa wamekopa, wanadaiwa na benki, lakini sasa kuna namna nyingi. Hata benki wanapotoa mikopo huwa wana kitu wanaita bima ya mkopo, ili lolote likitokea benki isiweze kupata hasara. Sasa kama benki mwenyewe ambaye ndio mwenye fedha Naye ni mwoga mpaka anaweka bima kwenye mkopo. Vipi sasa mkulima wewe ambaye wewe sio benki, wewe unakopa kule, usijiwekee bima kwa majanga kama haya? Kwa hiyo tungeweza kupunguza madhara yatokanayo na majanga haya kama tungekuwa na mfumo mzuri wa kuweka kinga ya majanga yanapojitokeza. Kuna njia mbili za kuweza kuweka kinga. Moja ni ile tulizoea kwamba unakuwa na bima. Lakini ya pili, kwa sababu zao hili lina wadau na linaratibiwa kwa utaratibu mzuri ulionyooka kupitia vyama vyetu vya msingi na kupitia chama kikuu CHUTCU, tunaweza tukaweka utaratibu wa kuwa na mfuko maalum wa majanga. Na hili sisemi kwamba tunaweza, haya ni maelekezo yangu mimi kwamba kwa kuwa majanga haya yapo, ndio uzoefu unavyotuambia tuwe na mfuko maalum utakaokuwa unatusaidia pale ambapo tunapata majanga kama ilivyojitokeza hapa. Majanga yako ya aina nyingi, hili ni mojawapo. Kuna majanga ya ukame, kuna majanga ya mafuriko, kuna majanga ya mvua za mawe kama hizi, lakini pia kuna majanga mengine ya asili ambayo yanaweza kujitokeza kwa mambo kama haya. Kwa hiyo tuwe na mfuko ambao yakitokea basi mkulima asiweze kupata hasara ya 100% kama inavyojitokeza kwenye hali hii. Matukio haya ni somo, na kupitia somo hili lazima tuna hatua ya kufanya ya kwenda mbele kuboresha zaidi. Kwa mimi maelekezo yangu ambayo nimeshatoa kwa wataalamu wangu, tunakwenda kuandaa utaratibu ambao tutakuwa na mfuko maalum wa majanga. Hivi sasa hivi mwenyewe wote wakulima mmeshuhudia, mkulima huyu akimbilie wapi? Benki hana bima, hatuna mfuko. Majanga haya yanajitokeza, amepoteza 50% ya kila alichokitarajia, aende wapi? Benki anadaiwa. Unaona sasa, maana yake ni kwamba atalaza deni na chama kitalaza deni, kitu ambacho tunaweza tukakiepuka. Maelekezo yangu kuanzia sasa hivi, nimeshaunda timu ya wataalamu watakaa, tutaandaa mwongozo utakaotuongoza kupata namna ya kutengeneza mfuko maalum wa majanga ambao na sisi tutakuwa tunachangia kwa kukatana asilimia ndogo, ili linapotokea janga kwa mmoja ama watu wangapi, tuwe tuna uwezo wa kuweza kusaidiana ili kuweza kuvuka salama kwenye majanga haya. Lakini mimi ni wapongeze wataalamu kwa jinsi ambavyo mlikimbilia kwa haraka haraka na tutekeleze haya. Tumepeana muda wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwongozo huu na baadaye tutauwasilisha kwa wakulima kupitia uwakilishi wenu. Tutajadili na tutafikia mwafaka. Tutakapofika kwenye mwafaka, naomba muunge mkono swala hili la watu kuwa na mfuko wa majanga. Majanga yako mengi. Leo tumepata mawe, kesho tunaweza tukapata mafuriko, tunaweza tukapata ukame, lolote linaweza likatokea. Sasa litakapotokea, basi tuwe na mahala pa kutokea na sisi pia litokea, lakini na sisi tumeshatengeneza mlango wa kutokea kupunguza yale madhara yatokanayo na majanga ya asili kama haya. Wakulima hawa kwa mazao yao haya, kama angekuwa ni mgonjwa, tungesema huyu mgonjwa sasa yuko katika kiwango cha wanaita cha uangalizi maalum ama intensive care unit, wengine wanaita ICU. Hili shamba liko ICU na mashamba mengine yote yako ICU. Maelekezo yangu kwa wataalamu, najua serikali tunao mabwana shamba, lakini makampuni yote tunao mabwana shamba. Sasa nguvu tulizokuwa tunatumia huko kwingine, tuelekeze nguvu hapa ICU, tuone namna gani ya kuokoa kila ambacho kimesalimika, kupunguza madhara, ingalau na mkulima aweze kuondoka na chochote. Kwa hiyo turudishe utaalamu wetu kwenye maeneo haya, tujikite kwenye eneo lililoathirika kwa kuwashauri kitaalamu. Mmeshanipa taarifa kwamba hapa panatakiwa tuongeze mbolea ya kani ili kuweza kushtua hii tumbaku iweze kusimama vizuri. Na mwaka huu tushukuru Mungu kwamba tulikuwa tunakwenda vizuri, tungevunja hata rekodi ya mwaka jana, lakini bado nina imani tunaweza tukarudi kwenye rekodi yetu vile vile. Kwa hiyo niwataki sasa wataalamu kujikita kwenye eneo hili, kuwashauri wakulima kitaalamu na kuwaongoza ili tupite salama kwenye kipindi hiki, waweze kujua sasa hiyo mbolea na apply vipi, haya majani yaliyokuwa yameathirika yakatwe vipi, ili badala ya kukata tamaa waweze kupata ahueni kupitia kwenye utaalamu wetu. Na ninaamini kwa hali niliyoiona, upo uwezekano tukapata kuokoa kila ambacho kimeathirika, tuweze kuokoa kwa asilimia nyingine ikapanda. Bado uwezekano huo upo na wataalamu mpo. Nimeambiwa mbolea ya kani na yenyewe ipo. Kwa hiyo hapa hatujapungukiwa na kitu. Swala hapa ni usimamizi na kuona tunakwendaje mbele.
Naitwa Emmanuel Jackson Rupande, ni bwana shamba ambaye toka kampuni ya Aya, lakini pia ni msimamizi wa huyu mkulima Bwana Jema Sanga. Nashukuru mkuu, maelezo uliyoyatoa tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba huyu mkulima tunamtembelea mara kwa mara, lakini kuhakikisha kile ambacho kimeshauriwa na wadau kinatekelezwa.
Mimi ndio mkulima wa hili shamba, na siku mvua inanyesha nilikuwepo. Ilikuwa ni majira ya mchana. Ulianza upepo kidogo, baadaye yakafata mawe, baada ya mawe ilifata mvua. Kwa kweli nililipokea kwa sababu limeshatokea, siwezi nikabadilisha. Kikubwa nilishukuru kwa sababu vijana walikuwa hai. Wakati mvua inaanza kunyesha, vijana walikuwa kwenye mabani hayo yaliyodondoka. Kwa hiyo upepo uliezua hayo mabani na wao wakiwepo humo kwenye mabani. Lakini namshukuru Mungu vijana walipona. Na hali hii iliyopo tuliendelea kukabiliana nao kwa kuwapa ushauri kwamba waendelee kuwa wavumilivu kwa kipindi hiki. Wote tuendelee kutulia tukimuomba Mungu. Tumbaku inavumilia, itafika muda italikava. Hiyo ndio hapo mimi niliishia. Yani ninamshukuru sana kwa ujio wake, kwa upendo wake, kwa kunyanyua mguu wake kufika hapa kuja kutufariji, kwa sababu bila faraja yake kwa kweli tunajisikia vibaya, lakini hivi wanavyofika wanatufariji, walau na sisi tunajisikia vizuri kwamba wanatukumbuka.
Baada ya.
Wote tunaomba hali ya hewa mvua iendelee ili tuweze kufika tunakokwenda, kwa sababu mvua ndio kitu muhimu kwetu. Bila mvua hatuwezi kutoboa.
Kwanza nikupongeze kwa jitihada zako, umekuwa ni mtu wa kututhamini mno. Yaani mtu kama wewe kufika maeneo haya, kwangu mimi kwa eneo hili inawezekana ukawa wa pili. Mimi nikupongeza sana. Tutaupeleka kwenye vyama vya ushirika. Hili zao ni mali ambayo inaweza kumtoa mtu kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Lakini kisema wewe ina madhara. Madhara haya ni vizuri tuwashawishi wakulima wenzetu tujiwekee bima. Maana tayari yanaonekana kwa macho kwamba kama wenzetu wameathirika na sisi wote ni wanaushirika, muda wa kwenda kuona fedha lazima tumwachie huyu aliyeathirika, tutakuwa tumeshaathirika wote. Sasa kama tutakuwa tumejiwekeza kiasi ambacho tayari labda kwa miaka mitatu umeweka 200,000 na mwingine 200,000, tatizo tunamaliza si wenyewe. Ushauri wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni mzuri, na hivyo kwa kuwa tunaingia kwenye vyama vya ushirika, tutapeleka ujumbe kwa wakulima tujue kwamba hili ni tatizo halikwepeki.
Ya janga hili la mvua ya mawe tumepokea kushinda jana, na baada ya kupata hizo taarifa tuliwajibika kuitana kama wadau. Jana hiyo tukafika kutembelea hao wakulima walioathirika. Tuna wakulima kama 31 hivi walioathirika mpaka sasa hivi, japokuwa tathmini bado inaendelea. Kati ya hao kuna ekari 298 ambazo hao wakulima wameingia mkataba na makampuni mbalimbali. Kati ya hizo ekari zilizoathirika ni 128, na kiwango cha uharibifu cha kuharibika kwa haya majani ya tumbaku ni 22% kwa mashamba yote. Hiyo 22% ni wastani, kwa sababu kuna wakulima wameathirika kwa 60%, 70%, wengine 40%, lakini kuna wengine wameathirika kwa 2%, 3, 4, 5. Kwa hiyo hao walioathirika kwa kiwango cha chini ndio waliwavuta hao wengine ambao waliathirika sana, kuonekana kwamba wastani wa kimkoa ni 22%. Leo baada ya kamati ya ulinzi na usalama kuungana na timu ya wadau kuwatembelea hawa wakulima, kuna maelekezo ambayo yametolewa. Kwa hiyo ya kwanza tumekubaliana kwamba lazima tukakae tutengeneze mfuko ambao utakuwa ni mfuko wa majanga. Huu mfuko kamati itaundwa, ameshaelekeza mkuu wa wilaya kama kwamba kamati iundwe ya wataalamu watakaotengeneza ule mchakato wote, kisha utawasilishwa kwenye ngazi zinazohusika. Mwisho wa siku tuwe na bima au mfuko ambao utakuwa unawafidia wakulima kama haya, maana haya majanga yanatokea mwaka hadi mwaka.